Februari 13 mwaka 2019, siku ambayo kwa Tanzania ni siku imekuwa mbaya zaidi kwa wadau wa burudani, tasnia ya burudani, kwa sababu Tanzania imempoteza moja ya rapa mkali zaidi kwenye muziki wa hip hop, Godzillah, ambaye kiufupi amefariki usiku wa kuamkia leo. Na kama tutakwenda kuzungumza na moja ya watu waandaaji wa wanakamati wa mazishi ili waweze kuzungumza labda kujua taarifa kamili kuhusiana na ratiba ya mazishi, pia kufahamu kitu gani ambacho kimesababisha mauti wa Godzillah. Majina yako mwisho?
Mimi naitwa Rajabu Ramadhani.
Wewe na marehemu koje?
Sisi ni marafiki wa kutupwa na kutupana, yani tuseme ni marafiki wa damu, yani ni marafiki tumeishi kama ndugu.
Yes. Mpaka mauti anamkuta, kitu gani hasa kilikuwa kinamsumbua?
Godi kilichokuwa kinamsumbua ni sukari ambayo ilikuwa imepanda sana mpaka kufika 20. Unaona? Alafu kitu kingine ambacho kimefikia umauti wake, pressure naye pia ilipanda, pia amekutwa na malaria wanne.
Hii unavyosema pressure hasa alianza kuwa serious lini? Kuugua ni ile serious mpaka kwenda kulazwa?
Aha, Godi ameanza kuumwa sasa hivi ana mpaka amefariki ana siku ya 4. Kwa hiyo ina maana baada ya siku ile ile ya kwanza kwenda kuchukua vipimo alikutwa na pressure.
Na kulazwa ni jana, kwa sababu kuna taarifa kwamba alikuja nyumbani, mauti alipomkuta akamrudisha kule Lugalo. Ilikuwaje kwa siku ya jana labda hali yake?
Aha, kwa hali yake ya jana ilikuwa inaonekana iko fit kwa sababu mpaka mwenyewe kutoka hospitali huko mpaka kufika nyumbani kusema kwamba bwana jamani mimi naona bora nirudi nyumbani kwa vizuri, alikuwa yuko fresh, kwa na tatizo lolote. Ila baadaye baada ya mida saa 8 ndo naona kuna utofauti ambao huo kusikia mama anapiga kelele na kuomba, lakini kufika pale ndo tukakuta hiyo hali ambayo ya Godi haiko sawa.
Maombi alikuwa anafanyika wapi? Maombi kwa ujumla mlikuwa mnafanyia wapi?
Maombi yalikuwa yanafanyika hapo nyumbani, alikuwa anafanya nyumbani. Mama na dada, yani usiku baada ya kuzidiwa sana Godi. Mama ndio alikuwa anafanya maombi. Sababu alidondoka tu Godi ile pa, sasa shangaa mama vipi mbona tu imekuwaje?
Taarifa za kisukari ni kwamba ulikuwa unazijua toka awali?
Godi hajawahi kuwaga na kisukari mpaka kupitiliza ni kufika mpaka 20. Yaani hajawahi kufika kwa sababu kila binadamu ana kisukari. Ana sukari, lakini Godi ilipitiliza kufika mpaka 20. Yaani kiasi kwamba mpaka madaktari wenyewe wamesema hii ni hatari. Umeona? Sio nzuri. Na hiyo pressure kupanda juu zaidi. Umeona? Imemfanya kuwa vile. Na malaria pia kuchangia. Unaelewa?
Upo kwenye kamati ya mazishi. Ratiba hasa ya mazishi ni ikoje mpaka sasa hivi?
Aha, sasa sababu ni msiba wa Kikristo, alafu isitoshe ni msiba umetokea jana ndio umefariki. Kwa hiyo hapa kuna ndugu, marafiki, jamaa na nini, alafu kama unavyojua unaweza ukakata siku 2 siku 3. Ila majibu ambayo yatakayepatikana mpaka sasa hivi ni ndugu kwanza wajivute waje wasome mpaka jioni ndio yatapatikana majibu kwamba kuna nini kinaendelea, kipi kinafanyika. Ila kwa sasa hivi siwezi kuongea kitu kwa sababu sijajua nini kinachoendelea na ndugu anasemaje, kwa sababu mimi ni rafiki tu ambaye nikipata nikiambiwa naambiwa, afu mimi nafikisha ya, kwa sababu ni mtu ambaye ni wa karibu sana.
Umekuwa karibu sana na Godzillah kama mwenyewe unavyoeleza. Pengine ukaribu wenu Godzillah alikuwa anatumia kilevi chochote?
Ya, alikuwa anatumia japo sio sana, kidogo.
Kabla hata kukutana na mauti alishakuelezea afya yake ilivyo?
Aha, Godi hajawahi kuniambia anaumwa, japokuwa ilikuwaga mwaka jana tuseme mwaka juzi. Ya ndo ilitokea alipata malaria, tukampeleka hapo mwiko akawa fresh, akatibiwa, akawa yuko poa. Kwa hiyo hakupata tena ugonjwa mwingine tena. Na kwa kawaida tunajuaga kwamba Godi akishapata malaria huwa anaenda piga drip anakuwa yuko sawa. Kwa kisha piga drip tu anakuwa yuko sawa na noma. Ila hili sasa ndo limekuwa jipya zaidi. Yaani limekuwa kubwa zaidi.
Ulihusika kumpeleka kutoka nyumbani kwenda hospitali?
Ya, yani mimi ndo mtu ambaye nilikuwa niko naye mpaka tunamchukua kutoka nyumbani kumpeleka Lugalo. Naona, na mimi ndo mtu ambaye nilikuwa naye, nilienda kwa mchana, nilienda usiku mida saa 2 nilienda nikamcheki mpaka tukacheka tukamalizana pale, ndo siku hiyo hiyo Na hiyo hiyo tena saa 8 ndo namchukua tena mpeleka hospitali akiwa maiti.
jana hiyo.
Lakini niko tulienda tukamcheki akako fresh tunacheka.
Okay. Okay, shukrani sana.
Shukrani.